Morogoro, mojawapo ya mikoa yenye mandhari nzuri nchini Tanzania, ni nyumbani kwa milima ya Uluguru, misitu minene na mashamba yenye rutuba. Hata hivyo, hali ya hewa ya mkoa huu imekuwa ikibadilika kwa miaka ya hivi karibuni. Wakulima ambao wengi hutegemea kilimo cha mvua wanashuhudia mabadiliko makubwa katika mzunguko wa mvua. Msimu wa mvua umekuwa hauaminiki na mara nyingi hupishana na matarajio yao.
Naitwa Sila Pembe Fundi. Tena kuna utofauti mkubwa sana. Kwa mfano zamani Morogoro hapa, kwanza ukiwa kule tu mjini kule, ukiangalia hali ya huku milimani ni miti moja kwa moja, na kuna nani maji kabisa yanatiririka kwenye. Zamani ilikuwa yani ni kuzuri kabisa, miti kule kote, huwezi ukaona kitu chochote. Na ilikuwa zamani hakuna shida ya nani ya maji nini na nini, hamna. Mvua zilikuwa zinanyesha kwa nani, yani kwa kipindi kile kile. Lakini sasa hivi ndio hivyo, mambo yameharibika kama mnavyoona hivyo, watu wanakata miti, wamechoma miti au yani mazingira yameharibika kabisa, tofauti na zamani.
Licha ya changamoto hizi, kuna juhudi nyingi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Miradi ya upandaji miti, kuhifadhi vyanzo vya maji na kilimo endelevu imeanzishwa ili kuboresha hali hii.
Ya matunda ili nini mje mpate matunda ya kula, mifenesi, ni avocado, miembe, unaona ndio miti ambapo wanadili nayo. Mizambarau yote tunapanda.
Penda kuwaomba wadau wa mazingira pamoja na wapenzi wa mazingira kutuunga mkono taasisi ya My Birthday Tree kuweza kupambana na changamoto za mazingira na pia kuunga mkono juhudi za serikali katika utunzaji wa mazingira.
Lakini washukuru sana wenzetu wa Birthday Tree, taasisi hii wanafanya kazi kubwa sana. Mara baada wakati ule niliposema kwamba ikiwezekana watu waanze utaratibu wa kuzaliwa na kupanda miti, wao wakaamua kutengeneza organization maalum na wanatengeneza kitali chao kiko pale Morogoro. Kazi yao ni kwamba kuweza kufacilitate shughuli hizi za birthday. Lakini jambo kubwa tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Unakumbuka kwamba tarehe 27 ya kila mwezi huwa tunafanya jambo hili kubwa la kumbuka kuzaliwa kwake. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo linapeleka message kubwa kwa Watanzania kwamba karibuni sasa tuko karibuni milioni 62. Kama Watanzania milioni 62, kwamba kila mtu siku yake ya kuzaliwa akipanda mti, manake hapa tutakuwa tumeshapata asilimia kubwa sana ya miti yetu, hata kama asilimia 75, ambayo sasa hivi nakwambia kwamba swala la miti ambayo sasa hivi ikipandwa inaweza kustawi karibu na asilimia 79.3. Ina maana kwamba tukifanya hivyo, manake tutakuwa tunaendelea kuwa na miti mingi ukijumlisha na zile kampeni zingine za soma na mti, operations za kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5 kila mwaka, ambao naona jambo kubwa sana.